Naam, kwingineko viongozi wa dini pamoja na wakazi wameanzisha mazungumzo na wanafunzi na wazazi ili kukomesha uraibu wa anasa na pombe ambazo zinaathiri elimu katika eneo la Hindi, kaunti ya Lamu. Hali hiyo inazua wasiwasi huku starehe zikikithiri kwa kiwango kikubwa. Baadhi ya wanawake wanajihusisha na ukahaba ili kumudu mahitaji ya watoto wao na familia zao nyumbani. Na katika kila hatua tatu unazotembea eneo la Hindi kuna vilabu vya pombe na mangwe za mkoma.
Zaidi ya asilimia 70 ya wanawake katika eneo la Hindi, kaunti ya Lamu, ni wanawake wanaoishi bila mabwana licha ya kuwa na watoto, maarufu kama single mothers. Na hii yote imechangiwa kufuatia eneo hili la Hindi kukua kwa kasi, idadi kubwa ya watu ikiendelea kushuhudiwa kila uchao kufuatia uwepo wa mradi wa bandari ya Lamu. Maafisa ama vitengo mbalimbali vya maafisa usalama wamekuwa wakishika doria eneo hili na kusababisha suala zima la anasa kukithiri eneo hili.
Hapa Hindi single mothers ni wengi, almost 70% ya Hindi hii ile wamama hapo wanauza mboga ni single mothers, na ukiuza mchana mboga, usiku wanafanya kazi ingine ya ukahaba, na hao ndio wana entertain wanajeshi wala kwa mstari yote wakuja hapa Hindi, wasiende hata Makawe wala wasiende Mpeketoni hapa kwa ajili wako wengi. Sisi parent tuwajibike, because hiyo mtoto ni wako na ni wako. Siwezi nikachungia mtoto wako wewe, ama siwezi what I can do, mimi ni spiritual, naweza hubiri, lakini hiyo mtoto at last atarudi wapi? Atarudi kwako.
Watoto wetu wale wako age group ya kuanzia miaka 14, 15, 16 kuendelea mpaka miaka ya kuchukua ID, ni watoto ambao wanaanza kufumbua mambo, wako ile ndio wanafumbua, oh, kuna mapenzi, unaweza ambiwa I love you, unaweza ambiwa wewe ni mrembo. Kwa hivyo ukahaba hapa Hindi imechangiwa na mambo kama hayo, kwa sababu wale watoto wanaona mambo mengi na umri wao ungali ni mdogo, alafu wanapitia shida nyingi kwao, saa ingine wanalala bila chakula. Kwa hivyo akitoka aende aambiwe na mtu, wewe ni mrembo, unafaa kula, apewe shilingi 500, utapata yule mtoto kuingia kwa majaribu ni rahisi.
Kama mkaaji wa Hindi na pia mwanabiashara, nimeona kuna umuhimu sana kuongea na vijana, kwa sababu baada ya kuongea na walimu wakaniambia result ama matokeo mtihani iko duni sana kwa hii maeneo yetu ya Hindi, na changamoto kubwa sana ni kutumia drugs na pia mapenzi ya mapema kwa wanafunzi. Tukaona tutembee kwa shule tuwaambie kweli, hii mambo ya mapenzi inaweza subiri, inaweza ngoja mpaka mmalize, mwende mjifunze. Na kama mkaaji wa Hindi nimeona masomo inaweza saidia pia, mimi naweza kujiajiri nikaanzisha kampuni yangu, na pia nimeajiri vijana wengi.
Na niseme ya kwamba wazazi mko na jukumu katika hili. Wacheni kuencourage wasichana wenu waanze kutumia hizi madawa za mapema, waanze kuweka vyuma. Waambieni wa abstain, kwa sababu watatumia leo na kesho atasahau, atasahau kutumia hiyo mpira na ataweza kupatikana pengine na virusi ama mimba za mapema. Kwa hivyo tuache kuencourage watoto wafanye abortion, waanze kuweka sijui hilo halitosaidia. Tuzidi kuwapatia nasaha na kuambia wa abstain, wa focus na elimu kwanza.
Kama tunavyojua eneo la Hindi tuko karibu na vitu vingi kama vile port, na kuna sehemu nyingi sana za anasa. Hata ukitembea mjini utapata vyumba vya kukodisha almaarufu lodges ni nyingi hata kushinda nyumba za kuishi, na vitu kama hivyo vinachangia sasa anasa kama zile, watoto wanashindwa kusoma na kufaulu katika masomo yao. Lakini tunashukuru tumekuwa na some of the programs za mambo ya guidance and counseling katika shule, na pia tumekuwa na wageni kama wale tumekuwa nao leo wa kujaribu kuwazungumzisha wanafunzi katika masuala ya umuhimu wa masomo, nidhamu na jinsi ambavyo watabadilisha attitude yao.
Ongezeko hili la single mothers katika eneo hili la Hindi imechangia pakubwa vijana ama wanafunzi wa kike na wa kiume kutelekezwa, kwani mzazi mmoja ni changamoto kumlea mtoto, na ni hali ambayo imepelekea visa vya dhulma mbalimbali za kijinsia kuweza kushuhudiwa. Pia suala zima la virusi vya ukimwi limeonekana katika eneo hili la Hindi. Ni hali ambayo imechochea kundi la vijana wakiongozwa naye Faisal Adho pamoja na viongozi wa kidini kuanzisha hamasisho katika mashule mbalimbali eneo hili la Hindi, kuwapa hamasisho vijana kuhusiana na mustakabali wao wa maisha. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.